Halo. Amida. Ni mbona kelele nyingi sana hapa? Ah, sasa basi toka nje kidogo tuongee. Mwachie mtu hapa kidogo tu, toka nje tuongee. Eh. Nilikuwa nakwambiaje? Leo washenga wameenda kule kwa baba mwana. Washenga wameenda kwa baba mwana Eli kule. Eh. Ah, kila kitu wameshamaliza. Ila sasa na tarehe ishapangwa ya shughuli. Tarehe 25. Sasa nikasema haka siwezi nikakaa hivi hivi mpaka nimwambie mwenzangu. Siku ya ndoa itakuwa tarehe 25. Si mwezi huu jamani. Na wewe bwana, hebu acha kujidatisha bwana. Ndio maana nikakwambia sogea pembeni, nimekwambia mwezi huu. Haya poa. Ndio ujiandae, sio kwamba unakubali tu. Haya. Haina shida. Haina shida mdogo wangu. Ila taarifa ndio hiyo nishakupa. Kama utaambia mashoga zako utajua mwenyewe. Haya poa.
Sasa Ngilini bwana, imekuja tena kwa mara nyingine, maana mi shida ziniishi. Bwana, jana niliibiwa simu. Sasa huyu mshenzi alionipola hii simu akafuta video zote. Yaani kanivuruga ubongo. Sasa mi nachoomba kitu kimoja. Mi naomba unirudishie hizi video kwenye simu, maana ni za muhimu bala. Yaani hizi video nina mchongo nazo. Mimi zikirudi, yaani tekniki yangu yote iko hivi. Bingo. Sasa sikiliza ngombe kiki. Hebu angalia kwanza hii simu. Vipi, unaweza kuzirudisha hizo video?
Cha usiku, mimi hizi ndio show zangu. Na kwa jinsi nilivyoitazama hii simu inawezekana. Wewe umejipangaje?
Yaani mimi ndio maana nakupenda Ngilini. Sasa sikiliza. Wewe rudisha hizo video kwenye hiyo simu. Kwani gharama yake ni gani?
Ah, hii shughuli yake 40,000 itakuwa ishaisha.
40. Ah, masiaya Ngilini. Aka 40,000 anapewa demu, anaingia geto anakula chips kuku na hela yake ndio hapo hapo anapolipa. Alafu mimi nikupewa 40,000. Ah ah. Yaani sina maana hiyo. Sasa mbona unarudisha simu?
Shika simu yako nenda katafute fundi mwingine. Mimi nakupa bei yangu, unaanza kuleta mambo ya mwanamke. Hiyo ofisi. Mimi nalipa kodi hapa cha usiku. Vifaa hivi vikipungua nitakuwa nikavifuate mjini kwa ajili niendeleze. Sasa leo hii nakwambia mimi na 40,000 unaanza tena kuleta mambo ya mademu, sasa sahau hizo.
Basi bwana Ngilini, sasa unarudisha simu maana yake nini Ngilini? Mbona unakuwa una panic vitu vidogo? Sasa sikiza ng'ombe, tuongee biashara. Kwani hiyo simu bei gani? 40 ngapi? Rudi wewe ongee, tuongee kiungwana kindugu. Wewe bei gani?
Kwa mwanangu nataka tusaidiane.
Sawa Ngilini, wewe niambie tu unanipunguziaje hapo? Mimi ndugu yako bwana Ngilini, nini?
Sawa. Utalipia 20,000.
Yaani kama umetoa na kuingiza. Kwa hiyo 20,000 ulionipa unataka tena irudi tena kwako.
Eh, mosha uoshwa.
Kwa hiyo muda gani sasa hizo video zitakuwa zimerudi?
Ah, hapo kama nusu saa dakika 45.
Sasa sikiliza, wewe zirudisha hizo video alafu mimi nikirudi hivi nakupa pesa yako.
Hiyo pesa ndio inaweza kufanikisha hili zoezi. Vinginevyo mimi natia kwenye draw naendelea na mambo yangu.
Wewe kweli Ngilini? Ah. Ngilini una huruma hata kwa wanawake? Wanawake sasa ndio tunaongoza taifa. 20 hiyo imetoka kwenye meno ya tembo. Rudisha video zangu. Haya.
Mau, mimi nataka uniambie kitu hiki kimoja. Nani ulimtuma jana aje kuniibia simu pale?
Mimi sijui chochote unachozungumza. Alafu isitoshe ya mambo mageni kwangu.
Kwa usalama wako, naomba unitajie nani ameniibia simu yangu, kwa sababu huu mguu unavyouona, nimetoka polisi, nimeenda kushtaki polisi, nimesema nimeibiwa simu na laki hizo 200,000. Sasa kama unajitia kichwa maji, mimi tayari taarifa ziko polisi. Sawa? Naomba unitajie nani ameniibia simu yangu.
Wewe unitishi kwa hiyo hata kama umeenda polisi.
Sasa kama sikutishi utajua hujui. Tena ingusi sijali. Ma, usi sijali. Wewe nishajua uko huko chooni. Toka haraka. Yaani leo ndio mnanitibua. Toka haraka sana wewe dada, toka na hiyo nguo. Mwanaume mzima mwana Isaya wewe una haya. Usokuwa na haya mwanaume wewe. Wewe wakuja kutembea na sijali? Atu. Sina hamu. Wewe dada, una haya? Yaani kumbe mimi nilikuwa najiuliza. Cheketu nimemuingiza ndani kwangu usiku. Asubuhi taarifa zote ziko hewani. Mimi nikajiuliza Mau amejuaje kama mimi nimelala na Cheketu? Kumbe ni wewe kizabizabina. Usokuwa na haya mwana Isaya wewe.
Taratibu basi mama.
So taratibu. Niache kwenye sekta yangu nitambe. Huyo dada kanifanyia ubaya na hii vita kwa taarifa yako umeianzisha. Na kwa taarifa yako simu nimeshapeleka kwa fundi na nataka fundi arudishe zile video zote. Sasa zikisharudi kwa mkono wangu ujue ni hivi, video zile zote nazisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Yaani in shortcut, afu utaenda viral. Yaani hutoamini macho yako.
Cha usiku mimi nakuomba usije ukafanya hilo tukio, utanitia aibu mimi mtaani. Afu mimi jamii itanichukua.
Niache. Na wewe sijali. Kwa ulilolifanya hivi, deni utalilipa. Kwa heri.
Cha usiku.
Ah, niache, niache.
Mau, hili limeshakuwa tatizo. Yaani kiukweli mimi naomba niende kwa sababu kwa ninavyomjua Chausiku hana jambo dogo. Na huwezi kujua huko alikoenda ameenda kujipanga na nini. Atakuja hapa atatuaibisha wote. Yaani cha kufanya naomba tu niende.
Basi sawa, hamna shida. Maana hata mimi nataka nitoke, kuna mtu nikaonane naye ili aweze kunisaidia ili jambo tuweze kuliweka sawa. Lakini nikichelewa kila kitu kitakuwa hadharani. Maana nisije nikadhalilika.
Na atatudhalilisha kweli. Yaani atatuaibisha kweli. Hana jambo dogo yule.
Basi sawa, hamna shida, wewe nenda.
Ina maana pesa zote nilizozipata nimemaliza kwa usiku mmoja. Afu nakumbuka sijanywa.
Ujacha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Ana mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukari ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa
Da! Yaani mwanangu umezingua kinoma. Yaani unajua umezingua, yaani umezingua ile kinoma yani.
Nini tena mwanangu, nimezingua?
Zile simu nilokuachia jana mwanangu mwenyewe ameipata. Alafu anafanya mpango wa kutaka kuirudisha ile video. Na kama unavyojua ile video ikisambaa tu mtaani, kwa upande wangu itakuwa noma, yani aibu.
Kwani sawa wapi anakurudisha video?
Sasa mimi nitajuaje? Yaani umeruhusu vipi ile simu mwenyewe kaipata afu kirahisi rahisi tu kama hivyo mwanangu, afu mimi nakuaminia wewe jeshi.
Swala hayo achana nayo mwanangu, wewe mtu tuangalie tunaipataje. Au sio? Yaani masuala sio simu nimempaje, nimefanyaje, hayo tuachane nayo. Tuangalie kwanza tunasolve vipi hili swala hiyo video.
Kwa hiyo
Kumbuka mtu ambaye anarudisha sijui masuala sijui simu imefumatiwa imefutwa sijui nini, anarudisha rudisha video sijui nini, nishampata Ngilini.
Ah.
Sasa tuombe Mungu kama hiyo simu ipo kwa Ngilini, hilo swala limeisha.
Sasa fanya juu chini, hiyo simu ifanyaje ipatikane. Na muwai Ngilini kabla hajafanya kitu chochote kile. Na unavyojua yani hiyo video ikitoka tatizo. Yaani nitadhalilika ile kinoma mwanangu. Mimi nakuaminia kwenye hilo. Mtokee Ngilini chapu, mzuie hilo swala lisitokee.
Sasa kama simu atakakuwa akiwa nayo Ngilini, hilo swala limeisha. Tatizo kama hana. Ngoja kama vipi ni mwai sasa hivi.
Sasa usiniangushe kwenye hilo.
Au vipi?
Hamna roho safi.
Baridi, ngoja mimi ni mwai kama vipi.
Hamna noma mwanangu. Fanya hivyo mwanangu. Sije ikawa noma.
Mume wangu, ba Mwanaeli.
Shika funguo.
Eh?
Shika funguo.
Lakini
Halo?
Halo?
Nani?
Ni mimi Mau mpenzi wangu.
Hivi wewe? Hivi unajua kwamba nimebadilisha hadi line kwa sababu yako mbwa wewe?
Mimi napambana kutaka kuficha aibu inayotaka kutokea.
Eti mimi napambana kwa sababu ya aibu inataka kutokea. Aibu gani?
Cha usiku anataka kuisambaza ile video aliyoturekodi alivyotufumania. Na mimi nitapambana kadri niwezavyo ili mradi video isisambae. Na kuahidi hilo.
Wewe. Kwa hiyo sasa kwa nini mimi?
Ujacha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu we hawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji.
Mhm.